Katika kaunti ya Nakuru, na ningependa kusema kwamba hatujafurahia sisi kama wakaaji wa Nakuru kwa sababu ya yale mambo ambayo tumejionea. Hatujatoka kwa TV zetu tukifuatilia kuona haki ikitendeka kwa Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, lakini haikufanyika kwa sababu hii mambo ilipangwa tangu kitambo ya kwamba siku itafika mwezi wa 10 hautapita kama Gachagua ni Deputy President of the Republic of Kenya. Na tunataka kusema hivi, William Ruto ulitumia Gachagua to the best of your ability kuona ya kwamba amekupatia uongozi ukaingia hiyo State House. Leo hii hakuna mtu ambaye anaweza kuamini Kenya mzima, kabila yoyote ile, ya kwamba leo Gachagua sio Deputy President wa Republic of Kenya. Na tungependa kukuambia chuma yako iko jikoni. Hata sisi vile ambavyo uling'oa Gachagua kupitia wabunge wachache, tuko na wingi wa kura wa kung'oa kutoka mamlaka ya kiti cha State House. Na tunataka kukuambia hivi, sisi tumekata kauli ya kwamba kama hatutakung'oa kwa hiyo kiti kabla 2027, uchaguzi ukifika tutakung'oa katika mamlaka uende nyumbani, kwa sababu kama vile wakaaji wa Nakuru wamesema, chapati inaiva pande zote mbili. Kama Gachagua ni baya, hata wewe ndio baya zaidi. Na hivyo ndio msimamo wetu. Hakuna makosa Gachagua alifanya ambayo ni baya kuliko ile ambayo Ruto umefanyia taifa hili. Kwa hivyo we say enough is enough. Sisi tumesema huo ndio mwisho, na wabunge wote ambao mlipiga kura ya yes kupeleka Gachagua nyumbani, mjue ya kwamba kuanzia leo sisi hatuko pamoja na nyinyi. Hayo ndio sauti ya mwananchi.
Jina langu ni Philip Wanjohi Nderito, MCA Ward ya Rare katika sub county ya Njoro, na mimi pia ni minority leader katika hiyo assembly. Sisi kama wakazi wa Njoro, wakazi wa Rare, tumekuwa tukifuata mambo ambayo yamekuwa endelea katika National Assembly na pia jana tulifuata katika Senate, na tumekuwa na huzuni sana sana sana. Tumekuwa tukimependekeza maoni yetu imekuwa ikitolewa na Wakenya wametoa maoni yao na wakazi wa Njoro, tukasema hatutaki Gachagua aondolewe. Tungetaka pawe na utulivu katika kufanya kazi katika serikali yetu ya Kenya, kwa sababu hatukusikia president akicomplain, hatujasikia ordinary Kenyans wakicomplain ni nini Gachagua amefanya. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nimekuwa raibu, na hata jana kwa sababu alikuwa Senate asubuhi na juzi alikuwa katika Senate, alipokuwa mgonjwa wanasema ati aletwe na ambulance katika bunge. Mtu kama ni mgonjwa ni mgonjwa, hakuna kitu ilikuwa urgent kwake kuletwa katika bunge, kwa sababu mambo ambayo yanatusumbua katika nchi yetu, tunaona university students wanalalamika, tunaona Wakenya wanalalamika kuhusu airport, tunaona mambo ya health hatujaelewa ni nini, dialysis zinatakiwa kufanya, watu hawajaelewa. Kwa hivyo kama wakazi wa Njoro, sisi tumehuzunika sana na jinsi ambavyo mambo inaendelea. Tumesikia kwamba pia Profesa Kindiki ameteuliwa. Mimi sina shida na yeye kuteuliwa, lakini shida yangu ni kwamba president wa Kenya hapatii watu freedom ya kutoa expression yao. Tulipendekeza finance bill, watu wakatoa maoni yao, yeye akasema pitisheni. Tukasema kama Wakenya hatutaki Gachagua aendelee, yeye akasema watolewe. Kwa hivyo hata Kindiki kuteuliwa hapo tu ni kurubber stampiwa tu, yeye atakuwa anaambiwa fanya hivi, fanya hivi, na hatakuwa na authority yote katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo haikuwa na haja kubwa tukuona kwamba hata Kindiki ameteuliwa, itakuwa tu ni kwamba president mwenyewe atakuwa anatoa mambo yote ya nchi ya Kenya.
Kwa majina yangu naitwa Kimani Joseph na mimi ni mkaaji wa Nakuru. Nachukua fursa hii kushukuru wote waliopendekeza impeachment ya Rigathi Gachagua. Ukweli ni kwamba tumeenda mambo yote yenye wamekuwa wakilete, lakini hakuna hata moja wako na evidence ya kutosha that Rigathi Gachagua ako na makosa. Maybe expectations za wabunge, expectations za senators walikuwa wanafikiria ati wa Kenya itafika mahali wapigane kama ya 2007. Hii haitakubalika. I'm talking like a resident of Nakuru County. Nakuru City is a cosmopolitan city. Iko na makabila zote zenye zinaishi hii Kenya. Kama expectations zao walikuwa wanagojea ati after impeachment ati tutashikana tuanze kupigana Wakalenjin, Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo na kabila zote za Kenya. Hiyo wasahau. Tumekuwa na elimu ingine tofauti na yenye tulikuwa nayo that time. So expectations zao kama ilikuwa hivyo wasahau.
Asante sana. Majina yangu naitwa Daniel Maina, najulikana kama MCJJ. Na kwanza kabisa ningependa kumpatia pole zangu na kupona kwa haraka makamu wa rais Honorable Rigathi Gachagua, na niseme ya kwamba ningependa kusema kile ambacho niliona na haki kunifurahisha. Niliona seneti pamoja na bunge letu wakikusanyika asubuhi na mapema hadi usiku wa manane wakiwa na bidii na juhudi sana Kumtimua makamu wa rais. Ningependa kuomba wanaseneti, nilisikia wengi sana mnajua Biblia, wengi mnaweza kuwa wahubiri. Kila mmoja akisimama na quote Bible, ana quote Bible, lakini ukweli wa mambo hamfanyi vile hiyo maandiko inasema. Ningependa kuambia kwamba sisi ndiye wale wale tuliwachagua na sisi ndiye wale wale 2027 tutakuwa pamoja na nyinyi. Wembe ni yule yule, na ningependa kuambia kwamba usifurahie wakati unaona mwenzako anaumia ama anafukuzwa bila sababu na bila ukweli wa maneno.
Habari ya jioni mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Vijana wa Gen Z pamoja na supporters wa Rigathi Gachagua kutoka kule Mlima Kenya wanamuonya William Samoei Ruto baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa kutoka mamlakani ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto aliweza kumtumia Rigathi Gachagua na sasa baada ya miaka 2 Rigathi Gachagua amekuwa impeached, jambo ambalo limekuwa supported na William Samoei Ruto mwenyewe. Yaani Wakenya wa Mlima Kenya wamekuja kugundua ya kwamba ni kama William Samoei Ruto hakuwa na haja na Rigathi Gachagua, alikuwa na haja na zile kura ambazo angezipata kutoka pale Mlima Kenya. Na wananchi wanamuonya William Samoei Ruto hata kama hawatomng'oa mamlakani kabla ya mwaka wa 2027, pale mwaka wa 2027 hawatomchagua tena. Yaani wako tayari kumrudisha William Samoei Ruto ndani ya uongozi. Wamekuja kumsoma na kuona ya kwamba yeye ni msaliti, ni mtu ambaye hawezi akaaminika. Vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akisimama na serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akimtetea William Samoei Ruto, lakini baada tu ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali, hapo ndio mambo yalianza kumwendea mrama Rigathi Gachagua. Na ni huu ushirikiano wa Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto umechangia pakubwa Rigathi Gachagua aweze kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kama sio ile idadi ya wabunge ambao wametoka kwenye upande wa ODM waliomuimpeach Rigathi Gachagua, haikuwa rahisi ama haingekuwa rahisi Rigathi Gachagua kuwa impeached na ile idadi ya wabunge wa Kenya Kwanza peke yake. Lakini tu baada ya Raila Amolo Odinga kutengeneza broad-based government na William Samoei Ruto, hapo ndio mambo yalianza kumwendea mrama Rigathi Gachagua, ikafikia kiwango mpaka akakuwa impeached. Na hata baada ya kuwa impeached, chini ya masaa 24 William Samoei Ruto alikuwa amemteua Kithure Kindiki ili aweze kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Cha kushangaza zaidi, pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, wale wabunge wote ambao walikuwa wamehudhuria kikao waliweza kuvote kukubali replacement ya Rigathi Gachagua na nafasi yake ichukuliwe na Kithure Kindiki. Hakuna mbunge hata moja. Wabunge walikuwa 256 na wote walipiga kura kukubali uongozi wa Kithure Kindiki. Unaona mtazamaji wangu vile ambavyo yani hata hakuna mtu mmoja ambaye angesupport Kithure Kindiki asichukue ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Lakini ni ripoti nzuri na habari njema kwa Rigathi Gachagua kutoka pale mahakamani baada ya mahakama kuu siku ya leo kutoa uamuzi na kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki na hasiruhusiwe kuchukua ile nafasi ya Rigathi Gachagua mpaka kesi itakaposikizwa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Lakini mtazamaji, tayari ground imebadilika na haimtaki William Samoei Ruto tena. Kwa kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hivyo navyo ndio William Samoei Ruto amejiondoa kwa support ya watu wa Mlima Kenya. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia wakitoa maoni yao, ni jambo ambalo limewapata ghafla. Hawakutarajia kwamba William Samoei Ruto angeweza kumwimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini bado wananchi wana matumaini ya kwamba pengine mahakama inaweza kutoa uamuzi na Rigathi Gachagua aendelee kushikilia ile nafasi yake. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba ujumbe umemfikia William Samoei Ruto ya kwamba mwaka wa 2027 hawawezi wakamchagua tena kutoka pale Mlima Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.